Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuelewe ya kwamba hakuna maneno ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayachukia zaidi kama maneno mabaya anayotoa yule ambaye anayenasihiwa pindi anapopewa nasaha. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, inna abghadha alkalami ila Allah, maneno anayoyachukia zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yaqula rajulu lirajuli, mtu amnasihi mwenzake akimwambia ittaqillaha, mcha Mwenyezi Mungu, muogope Allah, hilo ni dhambi, hilo litakuangamiza, utakufa, utahesabiwa. Anasema alaika binafsika, ianze nafsi yako, na maneno ambayo yanayofanana na hili. Kwa mfano, kila mtu na Mungu wake, nitakufa peke yangu, nitahesabiwa peke yangu, sio wewe utakayehesabiwa, nitahesabiwa mimi. Ianze nafsi yako, rekebisha nafsi yako, toka hapo, usinasihi, usithubutu kunasihi. Na maneno ambayo hayo ni maneno ambayo anayachukia zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anakemea kikali, bal Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa anasema la khaira fi qaumin laysu binasihina, hawana khairi watu ambao hawanasihi wenzi wao. Na akasema pia wala khaira fi qaumin la yuhibbuna an-nasihina, na wala hawana kheri watu ambao hawapendi kabisa mashekhe, hawapendi kabisa wanasihi, hawapendi kabisa wale ambao wanawashauri katika mambo ya kheri, wanawaonya kufanya uovu na maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake Jalla Jalaluhu, wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil-ithm, pindi anaponasihiwa, anapoambiwa mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huo ni uzinzi umeharamishwa, hiyo ni riba, huo ni utapeli, huo ni wizi, huo ni ushoga, huo ni usagaji, mche Mwenyezi Mungu utafufuliwa, utahesabiwa, kuna kiyama, kuna kaburi, kuna hesabu. Akhadhathu al-izzatu bil-ithm, basi ujeuri wake, ukaidi wake unamfanya aendelee na aoneshe kwamba anamkaidisha yule ambaye anamnasihi. Basi zawadi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fahasbuhu jahannamu wala bi'sal mihad, basi itamtosha jahannam, utamtosha moto wa jahannam, na ni mapumziko mabaya yaliyoje ya kufikia. Angalia sana wewe ambaye unapopewa nasaha ukawa mwenye kutoa maneno ya kifedhuli au maneno mabaya kama haya, angalau unapopewa nasaha sema insha Allah, niombee dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala antubie, nitajaribu insha Allah, niombee dua, na maneno mazuri kama. Lakini ujibu kifedhuli na kwa maneno machafu kama haya, basi ujue unajiandalia makazi mabaya huko akhira. Zingatia sana nafanya kazi, kubali nasaha, lakini pia hii clip isibaki kwako, pelekea wengi, ifikishe, ili zawadi hii iwe zawadi yangu na ya kwako wewe, na upate thawabu pia inshallah taala. Sema inshallah, mkono kwa mkono hadi peponi.